Waswahili husema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye kabisa. Ni msemo maarufu sana huo kwa watu, lakini leo nakuletea simulizi ya Baba Rama ambaye aliyoyafanya ni makubwa sana, na msemo huu unamuhusu sana baba huyo. Baba Rama bwana na mkewe Mama Rama walitoka mbali kidogo, kwani Baba Rama alianza mahusiano na Mama Rama kipindi hicho Mama Rama yuko darasa la sita. Unajua watu wa zamani walikuwa wakianza darasa la kwanza na umri mkubwa sana ukilinganisha na miaka ya sasa hivi. Hivyo mwanafunzi ubare akiwa bado yuko shuleni, madarasa ya kawaida sana ukilinganisha na madarasa ya miaka hii. Hivyo Mama Rama na Baba Rama walianza mahusiano yao kipindi hiko Mama Rama alikuwa yuko darasa la sita akitokea shuleni, na Baba Rama alikuwa fundi mjenzi, alikuwa anamsaidia fundi kujenga. Hivyo siku moja wakati Mama Rama anapita, kabla hajawa Mama Rama, alipokuwa mwanafunzi wa shule ya msingi, Baba Rama alipokuwa anamsaidia fundi kujenga, alimwona Mama Rama akipita na uniform zake akilalamika kwamba amedondosha shilingi 1000, hivyo hajui atakula nini kipindi cha mapumziko. Hivyo Baba Rama kwa kipindi hicho alikuwa fundi mjenzi, alikuwa na shilingi 10,000 katika mfuko wake. Aliposikia hivyo alimwita na kumwambia, njoo uchukue hii. Hapo ndipo urafiki wao ulipoanzia. Lakini baada ya Mama Rama kumaliza shule, wakati huo ajaanza kuitwa Mama Rama, na Baba Rama wakaendelea na mahusiano yao. Kwa bahati mbaya Mama Rama hakuendelea na darasa, yani form 1 na 4 kuendelea, hivyo alimaliza darasa la saba na kubaki nyumbani. Baba Rama akaanzisha mahusiano naye na kwenda kutoa posa nyumbani kwao na kuanza kumuoa. Lakini Mama Rama alikuwa akiishi maisha ya kawaida sana huko nyumbani kwao. Vivyo hivyo na Baba Rama alikuwa ni msaidizi tu wa fundi, mara inapotokea tenda basi huitwa. Basi wakaoana, ndipo ikapatikana mimba na kupatikana mtoto aitwaye Ramadhani, yaani Rama. Alizaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha yao baada ya hapo sasa yalikuwa ni kizungumkuti. Baba Rama alijihusisha katika mapombe ya kienyeji. Mara anapopata kibarua tu, anapopewa aidha shilingi 15,000 ama 20,000, hafiki nyumbani kwa wakati. Hupita huko katika ubanda na kuanza kunywa pombe hizo za kienyeji. Hivyo hiyo ndiyo ilikuwa desturi ya Baba Rama. Na anaporudi nyumbani humkuta Mama Rama ameandaa chakula, ingawa alikuwa akimwachia pesa ndogo sana, shilingi 2,000, ameweka kubwa ni shilingi 3,000. Lakini Mama Rama kutokana alikuwa ni mwanamke wa kweli na mwanamke mwenye uvumilivu wa kiasi kikubwa sana. Hivyo alikuwa anafanya kila namna kuhakikisha kwamba maisha yanasonga mbele. Mama Rama alijianzishia kimtaji chake cha kuuza miogo. Alikuwa akikaanga miogo pale pale walipopanga nje. Asubuhi huenda sokoni kununua miogo na huwahi haraka sana, kwani hudamka alfajiri. Baada ya kudamka alfajiri kwenda kwenye miogo na hurudi na kukaanga, basi watu wa pale mtaani walikuwa wanaipenda sana miogo ya Mama Rama. Kachumbari ya Mama Rama bwana alikuwa anaunga kama rosti vile, hivyo alibahatika kupata wateja wengi wanaopenda kula miogo yake. Basi hata nyumba ya jirani na hapo alipopanga Mama Rama kulikuwa na mkaka mmoja hivi handsome mmoja, kaka mmoja brazameni sana hivi na mwenye mwonekano wa kupendeza sana.
Hivyo kabla hajakwenda kwenye kibarua chake, huchukua bakuli yake, yani hotpot yake, na kwenda kwa Mama Rama kumpa miogo, na alipopata miogo hiyo unywa chai na kuanza safari yake. Hayo ndiyo alikuwa maisha yake huyo Brazameni, kila siku lazima aende kwa Mama Rama. Lakini huyo Brazameni wanapakana tu na Mama Rama. Mama Rama nyumba yao waliopanga ni hapa, dirisha linalofuata ni dirisha la huyo jamaa amepanga nyumba ya jirani yao. Basi Baba Rama kama desturi yake ilivyo, mara nyingi yeye akipata kibarua anaacha nyumbani 2000, wakati mwingine 1500. Mama Rama ubusti pale uongezea pesa yake aliyopata faida kwenye miogo, na wakati mwingine urudi na vinyanya na kuchanganya eiza katika dagaa na nini, na maisha yanaendelea. Kusema la ukweli, Mama Rama maisha anayajua na ni mvumilivu sana ukilinganisha na wanawake, hasa kwa umri wake, kwani alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 23. Basi Baba Rama bwana, ikawa ni kawaida yake, akienda kibarua analewa huko, akirudi anaanza kumpiga Mama Rama, anampiga, na wakati mwingine Mama Rama humchukua mtoto kumwacha kitandani na ukimbia kutoka nje. Lakini mara nyingi akimuuliza sababu ya kumpigia ni pombe tu, hana sababu ya msingi isipokuwa mipombe tu ndiyo inayomfanyisha afanye hivyo. Basi Mama Rama inakuwa ni desturi yake kupata kipigo mara tu Baba Rama anapopata kibarua tu na kurudi amelewa, basi siku hiyo Mama Rama huwa ni kama punch begi. Mara nyingi Mama Rama huishi kwa huzuni sana anapomwona mume wake anamiliki hata shilingi 20,000, basi huhisi jioni ni masuala ya kupigana tu na si vinginevyo. Basi Baba Rama akawa wakati mwingine analalamika kwa nini anampikia mboga chache na kwa nini anampikia mboga ambayo yeye haipendi, lakini hakumbuki kwamba anachokiacha hakifanani kabisa kabisa na kile ambacho Mama Rama anakitumia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na desturi yao kubwa ilikuwa ndio hiyo ambayo ilitokea kwa Mama Rama. Basi Mama Rama kama kawaida alikuwa ni mtu mwenye kupewa mkong'oto kila kukicha, na hali ya kuwa hali hiyo ilikuwa ikimhuzunisha sana Mama Rama. Basi Baba Rama yeye ndiyo kawaida yake. Basi siku moja wakati anampa mkong'oto, huku Baba Rama Mama Rama anazungumza, kwa nini mume wangu unapenda sana kunipiga? Basi Baba Rama husema, nimekuachia shilingi 1500 unanipikia mimboga ya ovyo ovyo, mpumbavu mmoja we, na kuanza kuchukua kichwa chake na kumkata vibao. Hivyo Baba Rama alikuwa ndio desturi yake, na Mama Rama alikuwa akihuzunika sana juu ya hayo ambayo alikuwa akifanyiwa na Baba Rama. Basi yule blazameni ambaye anaendaga kununua miogo kwa Mama Rama alikuwa anasikiliza dirishani kwake kule, kwani wakizungumza Mama Rama na Baba Rama kwa sauti kubwa, yeye dirishani kwake husikia kwa kuwa wanapakana. Basi hali hiyo iliendelea kama kawaida. Yule blazameni alikuwa anaumia sana, hasa siku hiyo aliposikia kuwa Baba Rama ameacha 1500 alafu anaulizia mboga nzuri. Yule blazameni alisikitika na kutingisha kichwa na kusema, kweli huyu mwanamume ajitambui, ni mwanamke amempata mvumilivu sana, lakini yeye ajitambui hata kidogo. Basi mambo yakaenda kama ifuatavyo. Siku inayofuata kama kawaida, Baba Rama anatembeza mkong'oto. Siku moja bwana alitembeza mkong'oto wa hali ya juu sana, kiasi kwamba Mama Rama aliumia na alilazimika asikaange miogo takribani wiki moja na nusu. Yule blazameni alikuwa amepata tabu sana, kwa sababu alizoea akitoka asubuhi anaelekea kwa Mama Rama kuchukua miogo yake ya shilingi 1000, anaipiga na chai, then anaelekea kwenye kibarua chake.
Hali hiyo bwana ilimuhuzunisha sana yule Brazameni na kushindwa kutambua kitu gani kinaendelea baina ya Mama Rama na Baba Rama. Lakini yule Brazameni alikuwa anawaza vitu vingi kwamba kwa nini anamtesa hivi, na aliyekuwa mwanamke mvumilivu na mwanamke ni mpambanaji sana, anakaanga miogo wanakula na mume wake, anafanya kila linalowezekana, mume wake anafanikiwa. Sasa kwa nini anafikia kumtesa kiasi hiki? Yule jirani Blazameni akawa anawaza sana, kwa sababu naye aliumisi muogo wa Mama Rama takribani wiki moja sasa na kitu. Basi baada ya Mama Rama kupona, akaendelea na biashara yake kama kawaida, na wateja wake walipofika wakamuulizia, mbona takribani wiki sasa hatukuoni Mama Rama? Wakasema, jamani, nilikuwa naumwa ndiyo maana sikuweza, na sina mfanyakazi ama mtu yoyote mbadala. Ningekuwa naye ningewakaangia miogo yenu, wala msijali wateja zangu. Mama Rama alikuwa mkarimu, mvumilivu na mwenye kusaidia sana, hasa mume wake, kwani hakuna mwanamke ambaye anaachiwa 3,000 2,000. Ukiona anafanya kitu basi ujue huyo ni mke mwema na mwanamke ambaye anathamini thamani ya ndoa yake. Kama nilivyosema msemo wa awali kwamba Waswahili husema asiyekupenda mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Lakini hawajaishia hapo tu, Waswahili husema tena kuwa uyaone. Haya ndiyo alikuwa akifanyiwa Mama Rama. Basi nikukumbushe jambo moja tu rafiki yangu unaonisikiliza katika simulizi zangu za Mr. Mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video mara tu ninapozituma. Basi siku zinazokwenda Baba Rama kama kawaida. Sasa siku moja Baba Rama alikunywa pombe nyingi sana, na pombe hizo kama alimtilia nia vile Mama Rama kumpiga kipigo kama kile ambacho mara kwanza alipigwa na alishindwa kukaanga miogo takriban wiki moja. Basi aliporudi nyumbani, kwanza akaagiza ugali. Mama Rama kwa heshima kubwa na kuthamini kwamba ni mume wake, ingawa ni mlevi tupwa kabisa. Basi akamtengea chakula mume wake. Baada ya kumtengea maji ya kukoga, aliporudi akatengewa chakula Baba Rama. Basi Mama Rama akawa anamsubiri mume wake amalize kula ili atoe vyombo. Sasa kama unavyojua binadamu mara nyingi hukosea pia. Mama Rama siku hiyo alighafirika katika upande wa chumvi, hasa katika mboga iliongezeka kidogo tofauti na siku zote. Basi Baba Rama alitumia nafasi ile kama ni kichapio kwa Mama Rama. Alichukua ile sahani ya chakula na kumpiga nayo usoni Mama Rama, na akachukua kisturi na kumbonda nacho kichwani, kiasi kwamba Mama Rama alipata kizunguzungu na kudondoka papo hapo. Basi Baba Rama akawa anamkandamiza. Kwa bahati nzuri, bwana Mungu ni mwema, Mama Rama alipozinduka akakukuruka akakimbia kwa majirani. Wakati anakimbia yule kaka Brazameni ndio muda ambao aliyekuwa akirudi kutoka kazini kwake. Hivyo alimuona Mama Rama akikimbia, na yeye Mama Rama alikuwa ni mteja wake mkubwa sana wa miogo. Akamstopisha, akamwambia, dada, mbona unakimbia sana? Akamwambia, mume wangu amekwisha lewa na akilewaga na kuwa kama niko jahanamu, yani ni kuumizwa tu, ni kuumizwa. Kwa kweli sina raha na ndoa yangu, ingawa najitahidi kila ninachokifanya, lakini mume wangu athamini ninachokifanya. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kaka yangu. Basi yule Blazameni akamwambia, usijali, vumilia kidogo, kaa pembeni hapa, baadaye rudi, kwani ni mume wako tu, hakuna jinsi. Basi Mama Rama akamsikiliza yule mkaka na akaendelea. Wakati huo yule mkaka alikuwa anakaa jirani na Mama Rama na ni mteja wake mkubwa sana, na yule mkaka ni msera, ana mahusiano yoyote. Basi mambo yakaenda kama alivyo. Baada ya hapo sasa, Baba Rama alivyomuona Mama Rama ameondoka na muda mrefu hajarudi tangu akimbie murendani, akawa anamtafuta sasa, huku ameshika chupa ya bia.
Wakati anamtafuta aligundua amejibanza sehemu fulani hivi katika mti. Basi Baba Rama alipiga ile chupa ikapasua mti na kumkosa Mama Rama. Mama Rama akakimbia mpaka nyumbani kwake kwa mara nyingine, akafunga mlango, akamfungia kwa nje Baba Rama asiweze kuingia. Yaani yeye alifunga mlango kwa ndani ili Baba Rama ashindwe kuingia kwa nje wakati anakuja. Basi Baba Rama alivyokuja akapiga ule mlango na mguu mpaka kuuvunja na akaingia ndani. Alipoingia akatembeza mkongoto kama kawaida. Basi usiku wake ulipokucha, Mama Rama kwa hali ile iliyomtokea alilazimika aombe taraka kwa Baba Rama. Hivyo maongezi yalikuwa mazito sana usiku ule. Lakini kumbuka, huyu jirani yake Blazameni alikuwa anamsikiliza kitu gani wanazungumza baina ya Baba Rama na Mama Rama. Hivyo yalikuwa ni matusi tu na mengine Baba Rama kusema, nakupa taraka tatu, usikae tena, mwanamke gani wewe mpumbavu, unakaanga miogo yako, maskini mkubwa wewe, una unachonisaidia. Lakini Mama Rama akamwambia Baba Rama, usizungumze maneno ukamaliza, ninakustiri sana na sijawahi kuzungumza hata siku moja kwa ndugu zako. Unaniachia 1500, wakati mwingine 2000, siku umeacha hela nyingi ni shilingi 3000. Lakini pia unakuja nyumbani unalalamika unahitaji mboga nzuri. Mimi najitahidi kuchukua vifaida vangu vya muogo, alimradi nikuridhishe tu mume wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi ni mwanadamu pia, nimelelewa, ila kikubwa mimi ninachovumilia, navumilia ndoa na kuangalia huyu mtoto tutamleaje tofauti. Basi hayo ndio yalikuwa malalamiko ya Mama Rama. Lakini Baba Rama yeye hakusikia chochote, akamwambia, mimi kesho na kutandika talaka tatu, nikishakutandika hizo talaka tatu uende kwenu, ninaleta chuma kingine cha ukweli hapa. Wewe mkaanga miogo, mimi sikuhitaji tena. Hayo ndio malikuwa maneno ya kishujaa ya Baba Rama. Basi Mama Rama akalala na kuwaza, lakini mwisho wa siku Mama Rama akasema, bwana mimi nimechoka kwa hali hii. Kiukweli Mungu ameona ndani ya moyo wangu jinsi gani najitahidi kuitunza ndoa yangu, alimradi tu ndoa yangu iwe yenye kudumu. Lakini kila ninachokifanya na kwa kwangu ni kazi bure. Huyu mwanamume anielewi na mimi nimekuwa kama punch bag. Kila siku mwili wangu ni maumivu tu na si vinginevyo. Hivyo hali hii nimeishindwa kwa kweli. Basi Mama Rama alifunganya vitu vyake na kusubiria talaka asubuhi. Baba Rama kama kawaida akujivunga kwa kuwa alikuwa si mwanamume mwenye kujitambua na kujua thamani ya mke aliyempata. Hivyo basi aliandika taraka mbili tu badala ya tatu alizotoa ahadi. Alimpa taraka mbili na baadaye Mama Rama akachukua mizigo yake na kuondoka kwao. Wakati sasa anaondoka, yule mvulana Blazameni ambaye mteja wake sana wa miogo alikuwa akimwangalia Mama Rama na kusikitika sana. Baada ya nakata kona, alimfuata nyuma nyuma na kumwambia, dada, vipi tena? Akamwambia, mimi ndo naondoka, kama ulivyosikia ule ugomvi wa jana, mimi nimepewa taraka mbili, ninaondoka. Basi yule Blazameni akachukua namba za simu za Mama Rama akamwambia, usijali dadangu, utakapokuwa na shida yoyote basi niambie tusaidiane, kwa sababu mimi najua maisha yalivyo, huyu atambui umuhimu wako. Basi Mama Rama akachukua ile namba kaisevu, lakini siku hiyo hakuwa sawa kabisa, hakumpigia, akaendelea tu na shughuli zake kurudi kwao. Na kwao kusema kweli, Mama Rama hali haikuwa nzuri sana kihivyo, lakini maisha yalikuwa yanakwenda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi kama kawaida, yule Barazameni ikapita miezi kama mmoja hivi na nusu kwa kifupi, ama miezi miwili. Basi Baba Rama akawa sasa kila mwanamke anayemgusa anakuta mwanamke ambaye anataka matumizi ambayo yeye hayamudu. Kwanza alimchukua mwanamke mmoja, kaa naye hakuweza kukaa hata siku tatu, kwani mwanamke asubuhi akiachua 1500, ile 1000 anakwenda 500 anakwenda kuchota maji au shilingi 700, na ile nyingine huenda kununua vitafuna na kunywa chai. Hivyo mboga hakuna mchana wala chakula cha usiku hakieleweki. Hivyo Baba Rama anavurudi anakuta hakuna kitu, na anapouliza huambiwa si uliniachia ya chai yangu tu au uliniachia na ya mchana. Basi Baba Rama akaona hii hatari, naachaga 1500 kwa Mama Rama nakuta chakula na chai anakunywa. Kumbe alikuwa ajui. Mama Rama alikuwa anajisamini mwenyewe kwa kuchukua miogo yake na kunywa na chai, ili kile anachoacha mume wake alikuwa akipika kwa ajili ya mume wake kumfurahisha tu. Lakini sasa Baba Rama anaanza kuona tofauti baina ya Mama Rama na hao anawataka yeye. Basi Baba Rama akawa anafanya hivyo tu. Mara nyingine akamwacha yule mwanamke, yani alikuwa ni hawara tu, akakaa naye siku tatu akaondoka. Baba Rama kila mwanamke alikuwa akimtafuta, basi alikutana na mtihani wa swala lazima la kipesa. Basi alimchukua mwanamke mwingine akamweka ndani. Alivyomwachia ile pesa yule mwanamke, ile pesa yote akanunua vocha, na badala yake akampigia tena simu amrushie pesa ya chai. Baba Rama akamwambia, si nilikuachia 2000? Akamwambia, mimi 2000 mama yangu amenibipu, nikampigia nimemaliza maongezi, hivyo pesa sina, naomba ila ya chai. Baba Rama akaona sasa huu ni mtihani. Mama Rama anamwachiaga 2000 na nakuta ubwabwa, wakati mwingine na nyanya nzuri safi, mboga safi. Kumbe wakati mwingine Mama Rama huongezea pesa yake ya faida ya miogo ili mradi tu kutunza ndoa yake na kumridhisha mume wake. Lakini Baba Rama hakuona thamani ya Mama Rama kwa wakati huo. Sasa baada ya kumwacha ndio hayo yanamtokea. Haya, mwanamke wa mwisho kukutana naye Mama Rama, Baba Rama, mwanamke wa mwisho kukutana naye Baba Rama, ndipo Baba Rama alijua kweli Mama Rama ana thamani kubwa sana. Hivyo yule mwanamke siku ya kwanza, ya pili, ya tatu aliomba pesa 30,000 akasuke. Hivyo tangu azaliwe Baba Rama hajawahi kutoa 30,000 kwa pamoja, zidi ya kutoa shilingi 3,000. Akitoa 5,000 basi ujue Mama Rama anaumwa. Basi ile hali ikamtisha Baba Rama na kuachana na wanawake wa aina hiyo, akaanza sasa kukumbuka faida za Mama Rama. Sasa kumbuka yule jirani wa Mama Rama aliyekuwa Brazameni, siku ile ambaye Mama Rama anaondoka alichukua namba ya simu. Basi wakawa wanawasiliana na Mama Rama huko. Walipowasiliana, kutokana ule Brazameni anajua ugumu wa maisha, ingawa ni tozi, lakini anajua tofauti ya mwanamke mwenye kuthamini kama alivyokuwa Mama Rama na mwanamke wa starehe. Hivyo yule Brazameni alitambua kwamba Mama Rama ni mke bora zaidi na mvumilivu na huweza kuishi maisha ya aina yeyote. Hivyo aliomba penzi kwa Mama Rama ili mradi amuoe awe mkewe, kwani yeye alishindwa kukaa na wanawake kwa sababu wanawake wengi hupenda matanuzi na yeye kipato chake ni cha chini. Hivyo Mama Rama angekuwa mwenye kumfaa zaidi juu ya maisha yake. Basi Mama Rama baada ya miezi ile kupita, akamwita nyumbani kwao yule Brazameni, wakafunga ndoa, akawa mke na mume, na wakaondoka wakaenda kuishi huko mbali, wakahama pale alipokuwa anaishi yule Brazameni. Huko bwana Mama Rama akawa ana enjoy sasa. Kwa siku anaachiwa shilingi 10,000, ikikosekana sana 8,000, 15,000, wakati mwingine anaachiwa, ikikosekana 10,000, 9,000, lakini kila kitu kiko ndani. Mafuta yako ndani, mchele uko ndani, unga uko ndani, kila kitu. Mama Rama hupewa pesa ya kusuka. Mama Rama kila mwisho wa mwezi hupewa pesa ya kwenda kufanya shopping ya nguo zake. Mama Rama hupewa kila hitaji lake. Mama Rama sasa ananukia. Mama Rama anaonekana kuwa mzuri, ni mwanamke mwenye mvuto na shepu inakuja sasa. Wakati huo Rama anaishi kwa bibi yake huko. Basi Mama Rama amenenepa, anavutia. Na Mama Rama alikuwa mweupe, ndugu yangu msikilizaji wa simulizi zangu, basi akawa anang'aa kama kioo. Mwanamume amejua thamani ya Mama Rama, hivyo anamuonyesha dunia ilivyo. Basi Mama Rama akawa anaenjoy sana, na wakati mwingine akaanza sasa kumshauri yule Blazameni. Ile ikiachwa 10,000, Mama Rama hutumia 5,000, 5,000 huweka kwenye kibubu. Wakajikuta baada ya mwaka mmoja ama miwili vile, basi Mama Rama alipasua kile kibubu na kutoa shilingi milioni 4 au 3 hivi. Basi Akamwambia yule mume wake, akamwambia, mume wangu, ile pesa unaoniachiaga nimemeki kwenye kibubu, sasa nimepata milioni 3 kama na nusu hivi, yani 4 kasoro. Sasa basi ningependa tukatafute kiwanja kwa pesa hii hii, kwani hii pesa ni pesa yako mwenyewe. Basi yule mwanamume alishika kichwa na kusema, kweli mke sasa nimepata. Basi wakaenda wakanunua kiwanja. Basi Mama Rama akawa anameki hivyo, mumewe akimpa shilingi 10,000, yeye hutumia 6,000 ama 7,000, nyingine huweka. Mpaka sasa wamejenga, wapo katika nyumba yao nzuri na ya kifahari zaidi. Mama Rama amepata na mdogo wake na Rama ambaye amepata kwa baba yule ambaye wamekutana ni brazameni, lakini mwenye kujua maisha. Hivyo akapata mdogo wake wa kike ambaye sasa Mama Rama ameacha kukaanga miogo, na Mama Rama sasa amekuwa mjasiriamali, anauza duka la nguo za kike, kwani wamewezeshana yeye na mume wake, wamecheza michezo vikoba. Sasa Mama Rama huishi maisha ya faraja, ya furaha, upendo wa dhati kabisa. Wewe ukisema cha nini, wenzio husema watakipata lini. Hiyo ndio thamani ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa athaminiwe kwa kiasi kikubwa sana, kwani mwanamke ni ua, wakati mwingine uota pabaya. Ua bwana linahitaji kupaliliwa, na upaliliaji wa ua usilibuguzi. Basi kuna maua mengine huvumilia ukame, basi usibuguzi, kwa kuwa huwa linavumilia ukame na wewe unaliongezea kuweka jua juu yake ama moto, hapo utakuwa unaliharibu. Hivyo Mama Rama lilikuwa ni hua waridi lenye kuchanua kwa uzuri kabisa, lakini liliota pabaya. Sasa limehamishwa na kupelekwa sehemu yenye maji, yenye unyevunyevu ya kuburudisha na kumweka katika hali ya kawaida. Mama Rama anaenjoy maisha sasa. Sasa turudi upande wa Baba Rama kule. Baba Rama bwana anakwenda kwa kina Mama Rama na kuomba msamaha kwa wazazi wake wale, ili wamwite Mama Rama arudiane naye. Wazazi wake wamemwambia Mama Rama alishamaliza eda yake na hivyo ameolewa. Sasa hivi ni mke wa mtu na usimsogelee kabisa, utapigwa risasi ndugu yangu. Basi Baba Rama akawa anabubujikwa na machozi kila kukicha na kwenda ukweni na kutaka kumuulizia Mama Rama hata wampe basi namba ya simu. Mama Rama, wale mama zake na baba yake wakasema hapana, yule ni mke wa mtu, wewe ulimwona hakufai, lakini yupo aliyemuona anamfaa, hivyo akamchukua. Sasa haya ndiyo mambo yaliyomkuta Baba Rama. Baba Rama sasa ameacha pombe. Baba Rama amekuwa mtu mwema. Baba Rama anabubujikwa na machozi, anatafuta mke. Kila anayemgusa si saizi yake, kila anayemtaka hamfai kabisa. Yaani Baba Rama analia maskini, anabubujikwa na machozi kwa kukosa mke bora kabisa. Alimtumia vibaya, sasa watu wamemuona na wanamtumia vizuri. Ndugu yangu, ni kushauri jambo moja tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini si hilo tu, na kuomba pia udondoshe comment yako juu ya simulizi zangu. Mtunzi wa simulizi hii ni mimi mwenyewe ninayesimulia, nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Na kuomba sana ndugu yangu udondoshe comment yako na like yako ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Tumejifunza kitu juu ya maisha ya wanawake wavumilivu. Usione mwanamke anabeba matunda, usione mwanamke anafanya ujasiriamali wa aina yoyote ile na kukupa sapoti, basi msamini huyu mwanamke, usimdharau. Huyu ni bora sana kwako, kwani ukimpoteza kumpata tena ni ngumu kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi. Karibu sana.